Akikabidhi fedha hizo katika skuli ya Kisiwandui, mwakilishi wa jimbo la Kikwajuni Nasor Salim Aljazeera amesema hatua hiyo imekuja baada ya kufanya ziara ndani ya jimbo hilo lenye lengo la kutatua changamoto zilizokuwepo kwa wananchi.
Kwa niaba yangu na kwa niaba pia Mheshimiwa mbunge, tumekuja hapa katika skuli hii ya Kisiwandui ili kuja kukabidhi fedha kwa ajili ya mahitaji ya kuwasaidia wanafunzi ambao wamefanya vizuri katika mtihani yao. Lakini vile vile tumeweza kusaidia na kuwachangia masheha wetu kwa ajili ya vitendea kazi ili waweze kufanya mawasiliano mazuri katika kulinda ulinzi na usalama katika shehia zao. Lakini vile vile kuweza kuwachangia vijana wetu, watoto wetu wa tai pale. Haya yote ni katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na haya tunayafanya kwa ushirikiano kati yangu kama mwakilishi wa jimbo la Kikwajuni, lakini vile na mheshimiwa mbunge katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na kuiunga mkono serikali yetu katika kuleta maendeleo katika nchi yetu, katika majimbo yetu.
Akitoa neno la shukrani, sheha wa shehia ya Kisiwandui Abdul Bakari Jafar na mjumbe wa kamati ya skuli Maftah Juma wamewashukuru viongozi wao kwa jitihada hizo za kuweza kuona wanatatua changamoto hiyo kwa wanafunzi.
Mimi nitoe pongezi tu kwa niaba ya masheha wenzangu wote wa jimbo la Kikwajuni. Tunashukuru mheshimiwa kwa tukabidhi pesa kwa niaba ya masheha wenzangu ili tupate vitendea kazi katika ofisi zetu. Hilo mimi kwamba sina la ziada sana kwa ile furaha niliyokuwa nayo.
Kwa sababu kweli tunajivunia na tunatembea kifua mbele kuona katika miaka yote ambayo tunachagua viongozi wetu, yeye amekuwa anatuwakilisha vizuri katika muungano, kwa sababu tuna wawakilishi wengi hapa, lakini mkitizama kila mwaka Masauni yumo. Hii inaonyesha wazi kwamba utendaji wake mzuri na tunajua kuchagua. Kwa hiyo kwa hili, kwa jimbo letu tujipongeze sana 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 sana.
Fedha hizo zimetolewa shilingi 500,000 kwa ajili ya wanafunzi waliofanya vizuri na 200,000 kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum katika skuli ya Kisiwandui, ikiwa shilingi 500,000 kwa ajili ya vitendea kazi kwa masheha wa jimbo hilo na shilingi 300,000 kwa ajili ya kusaidia kituo cha watoto wanaokinzana na sheria TAI. Ni mimi Namala Suleiman, ZCTV Habari.